Habari za mchana ndugu zangu, kama ambavyo mmesikia maelezo mazuri marefu ya kutosha kutoka kwa mwenye shughuli na kama ambavyo mmemsikia akitutambulisha, mimi nimekuja kama msajili na kazi ya msajili ndugu zangu mnaifahamu. Mimi nafanya kazi chini ya Baraza la Michezo la Taifa. Labda kwa ambao tunakutana mara ya kwanza, jina langu mimi ni Evod Elieza Kyando na kaimu nafasi ya msajili chini ya Baraza la Michezo la Taifa. Usajili wangu mimi ni wa vyama vya michezo. Aliyetoka kuzungumza hapa ni nguli wa michezo, lakini alifika kwangu akiwa na wazo pamoja na wenzie kwamba sasa kuna eneo moja tumeona la michezo limesinzia kidogo. Kwa hiyo waliponieleza wakizungumzia kama ambavyo mmemsikia hapa habari ya kuamsha amsha kwenye eneo la manguli au wakongwe wa mchezo wa soka kwa maana ya veteran. Veteran ni neno ambalo limeazimwa, ni maarufu, lakini hawa tungesema ni wakongwe wa soka ambao kwa majina yao wengine mnawafahamu kuliko hata mimi. Walipofika kwangu wakawasilisha maombi ya kutaka kusajiliwa taasisi yao, na kama ambavyo mmemsikia hapa, yeye anazungumzia zaidi kwenye kile ambacho wanataka kwenda kukifanya, ligi, ligi, ligi. Lakini kiutaalamu au kisheria mimi sisajili ligi. Mimi ninasajili taasisi ambayo sasa ndio itaenda kuyafanya hayo ambayo mmemsikia yeye akiyazungumza. Kwa hivyo nilipata fursa ya kujadiliana nao mara kadhaa, ni muda mrefu kidogo tumehojiana, wamerudi kujenga hoja, kuweka vizuri, na hatimaye mimi nimeridhika na kwamba wanachoenda kukifanya ni jambo la msingi. Kwa hiyo maombi yao yaliletwa rasmi ofisini kwetu, tukayafanyia kazi kwa utaratibu wa kawaida wa kusajili, na mwisho wa siku tukaona inakidhi matakwa ya sheria kusajili taasisi ambayo wao wameipa jina la Tanzania Veterans Sports Promotion. Kiswahili fasaha nafikiri itakuwa ni promosheni ya Tanzania itakayokuja kuratibu michezo ya maveterani. Sasa utaona kama promosheni ni neno lilotolewa rasmi, lakini kazi kubwa itakayofanywa na hawa promosheni ambayo imepata usajili kwetu ni kuja kuratibu michezo na sio ligi tu ambayo moja ameitaja hapa. Sisi tunasema ni michezo ya maveterans, ndio maana utaona ni sports promotion, sio issue ya ligi moja. Kwa hiyo wamepewa dhamana baada ya kukubalika kwa taratibu za kiusajili, wamepewa dhamana ya kukuza wao. Sisi kwetu kwa mujibu wa sheria na kanuni zetu ni wakuzaji wa michezo, lakini michezo mahususi ya maveterani. Maveterani kwa maana ya lugha yetu tunasema ni wakongwe au manguli au wastaafu wa michezo mbalimbali, na sio mpira wa miguu peke yake, lakini kwa sababu mpira wa miguu hakuna asiyekubaliana na mimi hapa kwamba mpira wa miguu ndio kiranja wa michezo. Sijui kama ni hapa nchini, lakini mimi ningeweza kusema mahali popote duniani. Kwa mantiki hiyo ndio maana unaona tuko kwenye nyumba hii ambapo ni nyumbani kabisa kwenye mpira, nyumbani ya mpira wa miguu. Mimi hapa nimekuja kama mwalikwa, lakini nimekubali kwa sababu hapa ndio nyumbani kwa mpira wa miguu, na kwa sababu wateja wangu au watoto wangu kwa mujibu wa sheria hawa ni watoto wangu, mimi ninapowasajili manake nimewaweka kwenye game. Sasa wakasema tunataka jambo hili twende kwa kaka mkubwa, huyu naye ni mtoto kwangu na hawa ni watoto, lakini wamekuja kwa kaka mkubwa. Kaka mkubwa amesema njoni niwatambulishe kwenu. Kwa hiyo tuko hapa kwa lengo la kuwaambia ninyi wanahabari. Mimi kama msajili nimekuja kuthibitisha kwamba wamekuja wadau wa michezo ya maveterani, wameleta maombi na mimi nimewasajili kwa taasisi inayoitwa Tanzania Veteran Sports Promotion, na mbele ya kaka yao mkubwa sasa na mimi nathibitisha kwamba sisi hatuna tatizo nao, wamekidhi matakwa yote kwa mujibu wa sheria na kanuni, na mnafahamu kwamba mimi nafanya kazi chini ya sheria ya Baraza la Michezo la Taifa na kanuni zake, sheria namba 49 na kanuni za tangazo la serikali namba 441 la mwaka 1999 pamoja na marekebisho yake namba 740 ya mwaka 2020.
Sheria hizi zote tumewapitisha, tukakuta maombi yao yamekidhi haja, tumewapa usajili na hivi punde nitawapa cheti chao kama ishara ya kwamba wamesajiliwa rasmi. Lakini mambo gani wataenda kuyafanya pia yameandikwa kwenye katiba ambayo walipowasilisha kwetu tukayasoma, tukaona ni mambo mujarabu kabisa kuwa kwenye umma, kwa sababu yana mambo ambayo sisi tunaona yanatosha kushadidisha mchezo wa mpira wa miguu, lakini pia kukuza michezo kwa ujumla. Na mahususi tu nikitaka kukumegea mambo machache ambayo sisi ametuongoza mpaka tukashawishika kuwapa usajili huu, ni jambo la kwanza ambalo wanataka kushirikiana na TFF kuendesha michezo ya maveterani kwenye sekta ya mpira wa miguu. Kama ambavyo mmemsikia hapa, ameanza kwa kuzungumzia ligi ambayo wanaenda kushirikiana na TFF kuifanya, na hili ni eneo ambalo kwetu tuliona kama limetuletea madhara hasi, kwa maana kwamba kwa miaka mingi hakujawa na mwamko wa kutosha kwenye michezo ya wastaafu wa michezo mbalimbali, hususan mpira wa miguu. Na nyinyi ni mashahidi, kwa muda mrefu mmesikia wachezaji wengi wanapoondoka kwenye ligi rasmi hizi, hii michezo rasmi ya NBC Championship au zile First League, wakifika mtaani wengi wanaugua, wengi wanapata madhara ya kiafya kwa sababu ile shughuli ya msingi ambayo walizoea kuifanya kwa miaka mingi sasa imekoma katika miili yao. Kwa hiyo mwili unaanza kuonyesha madhaifu, na wengi baada ya hapo, kwa sababu hawana vipato vya kutosha kustahimili kumudu afya zao, wengi unawaona baadaye tunaona kwenye vyombo vya habari wakiomba msaada wa hapa na pale. Kwa moja ya mambo ambayo walinishawishi nayo ni kwamba katika kuendesha hii michezo ya maveterani au hii ligi ya maveterani, moja ya jambo ambalo watalifanya ni kutunisha mfuko wao pia kwa ajili ya kuja kuchangia kwenye mfuko mahususi ambao pia tutashirikiana na Baraza la Michezo kuja kuangalia kwa karibu hawa wachezaji wastaafu wanapopata shida za kiafya baada ya kuondoka kwenye michezo rasmi ambayo kama ni mpira wa miguu inayoratibiwa na TFF. Lakini baadaye huko wakisimama vizuri wataangalia na michezo mingine. Sisi hatujawapa cheti kinachosema ni maveterani wa mpira wa miguu peke yake. Hapana. Ni maveterani wa michezo, ni mapromota wa michezo ya maveterani mingine, sio mpira wa miguu peke yake. Kama nilivyosema awali, mpira wa miguu ni kiongozi. Kwa hiyo kutoka hapo wataweza kuratibu maveterani wa michezo mingine. Lakini lengo kubwa ni kutunza hawa wachezaji baada ya maisha yao ya uchezaji ulio rasmi, baada ya kustaafu kwenye ligi zilizo rasmi, baada ya kustaafu kwenye vilabu vilivyo rasmi. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yametuvutia. Lakini jambo jingine pamoja na hayo ni kwamba taasisi hii ambayo tumeisajili kama promotion ya michezo, Tanzania Veterans Sports Promotion, ni daraja pia kwetu sisi kama serikali. Kama ambavyo mnafahamu, serikali haiwezi kuja kwenye umma moja kwa moja, hususan kwenye sekta hii ya michezo. Lazima tuwe na wadau ambao tutawaratibu na wenyewe washuke kwenye umma waweze kufanya kazi za michezo kwa lengo la kukuza michezo kwa ujumla. Kwa hivyo tumewapa dhamana ya kuwa wawakilishi wetu kupitia dirisha hili la michezo ya wastaafu au wakongwe au manguli wa michezo mbalimbali wakiongozwa na mchezo huu wa mpira wa miguu,